Mawe vipande vipande. Kuna mawe ambayo unakuta ni mamba moto, si ndio? Haya mawe unapoyagonga ukiona halijabomoka isikuchanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha muhimu, endelea kuamini kwamba moto upo, endelea kuamini kwamba nyundo ipo, na hii nyundo itategemeana na mpigaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema tunda la Roho ni uvumilivu. Sasa walokole wengi wanapoingia kwenye vita ya rohoni, cha kwanza hawana uvumilivu. Anapigana leo, anaomba leo, kesho, kesho kutwa anasema vita imekuwa kubwa, anakata tamaa. Haleluya! Wafuatilie watu wanaogonga mawe ni wavumilivu sana. Unakuta mikono imeota nini? Malengelenge. Kama sio mvumilivu, akigonga mikono ikaota malengelenge, kesho akamati nyundo. Haleluya! Hata ikataa nyundo, inatakiwa unapiga nyundo, mikono inaota malengelenge, tunaendelea kupiga mawe. Haleluya! Baada ya muda mikono inaota sugu. Kadri mikono inavyozidi kuota sugu, ndivyo unavyoona kazi ya kugonga mawe inakuwa nyepesi. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo mawe wanayoongelea hapa kwenye ulimwengu wa roho, kuna vita ambazo unaweza ukapigana ukakutana na adui ambaye ni mkorofi. Kuna maadui ambao harudi nyuma. Kadri unavyozidi kupigana ndivyo anavyozidi kuongeza vita. Haleluya! Sio kuna watu walishawahi kukutana na vita za namna hii. Yaani unapoanza kupigana vita, ndivyo vita inavyozidi kushamiri, ndivyo vita inavyozidi kuongezeka. Ngoja nikwambie, kwa nini wanakuwa hivi? Cha kwanza, shetani wanajua, ulimwengu wa giza wanajua mwanadamu ana tabia kukata tamaa. Kwa hiyo wanajua mwanadamu ukimwanzishia vita ya kuendelea, mwanzoni ataonekana kama ameshinda. Vita ile ikidumu sana, ikidumu sana, ikidumu sana, baada ya muda huyu mwanadamu atakata tamaa. Na ndio maana Biblia inasema tendo na ni tunda la Roho ni uvumilivu. Unapopigana vita ya kiroho unatakiwa uvumilivu. Sasa ngoja nikupe mfano. Wangapi walishawahi kuona wapiga masumbwi? Wanaopiga mabondia ngumi, wangapi wameshawahi kuona? Kwanza wanaopigana ngumi, cha kwanza huwa hiki kina nini cha pua hiki cha hapa kimevunjwa. Hiki kilaini hiki, si mnakijua hiki? Hiki ili mpiga masumbwi vizuri lazima tukuvunje hiki. Na hii unaweza ukavunjwa na kocha wako. Tukajifanya tumekosea, tunapiga hapa, tunakuvunja, yanatoka makonga ya damu, unaumia. Baada ya hapo tunajua akikupiga hapo unaendelea na vita tena. Maana hiki kama akijavunja, siku atakapokupiga hapo vita itaisha. Wale wapiga ndondi tunajua tukikubomoa hapa, siku ukikutana na adui akakupiga ngumi puani, utaendelea na vita. Lakini hiki kama akijavunjika, siku adui yoyote mtakayokutana naye, yaani adui mwenzako akibomoa tu hapa pa, akipiga hapa, vita imeisha. Maana hapa panauma sana na damu lazima zivuje. Sasa maumivu yale yakichanganya na damu, umeshasalenda vita. Kwa hiyo wale tuliojua kupigana ndondi huwa tunatengeneza mazingira ya uvumilivu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sio kila anayeshinda vita hakupigwa. Nyinyi ndio mnatazama. Kuna mtu anaweza akapigwa ngumi, akaanguka chini, akainuka, akaenda raundi nyingine na baada ya muda anashinda vita. Uongo kweli? Sasa walokole akipigwa vita ngumi ya kwanza akaenda chini, hawezi kuinuka tena na sarenda. Biblia inasema hivi, mtakatifu huanguka mara saba lakini huja akasimama tena. Haleluya. Kuanguka sio kushindwa vita. Kuanguka ni sehemu ya vita. Alafu ngoja niwaambie, katika vita, kwa mfano wakati tunajifunza judo na karate tuliambiwa kwamba kuanguka sio kushindwa vita. Kuanguka ni tekniki mojawapo ya vita. Unaweza ukanirushia kitu nikajifanya nimeanguka, kumbe nilipoanguka, yani wanyama mengine anakuja matembo, mengine manyati, mengine wanyama fulani, unapigana nao, si ndio? Kwa hiyo wapo maadui wanaokuja ni wanyama, wapo maadui wengine ni majoka wa rohoni, unapigana nao. Wengine wanakuja miti linakuja kama ni mti likukandamize. Sasa kuna wengine wanakuja kama miamba. Siku moja nikiwa kazini, nakumbuka ilikuwa mwaka 2017. Sasa nilikuwa kwenye mazingira magumu kweli, nimelala uwanjani, nikaona kitu kinashuka kama mwamba kinikandamiza. Yaani nilimwamba likubwa ambalo nikiangalia huku sioni mwisho, huku sioni mwisho. Yaani ushawahi kuona mwamba unashuka kuja kukandamiza ulipo? Sio jiwe, mwamba. Yaani nikiangalia kulia sioni mwisho, Kushoto sioni mwisho, mbele sioni mwisho, alafu ninashuka kuja kunikandamiza pale nilipolala. Unapambana na vita, adui amekuja mfano wa mwamba. Unajua Yesu ni mwamba imara.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine shetani anaenda anaiga vile vitu, anasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Lakini kwenye kitabu cha Petro amesema hivi, na simba anasema shetani ni kama simba aungurumavyo akitafuta mtu amele. Kwa hiyo shetani anaiga vitu vya angalia, nikaona ni mwamba linakuja kunikandamiza. Alafu sasa umepitiwa na usingizi, umechoka. Nilipiga kelele nikasema Yesu, nikaona ule mwamba unatawanyika.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii miamba itafika mahala itahitaji moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina nguvu. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Utakutana na mawe. Hapa panahitaji uwe na moto, panahitaji uwe na nyundo. Kuna mawe mengine ile yabomoke, lazima uweke baruti utenge. Baruti ni moto, haleluya. Uyategea baruti, ukisha kuyategea baruti, tuyalipue kwanza. Tukisha yalipua yatatoka mapande makubwa makubwa. Yale mapande makubwa makubwa yatusaidie. Kwanza sikiliza nikwambie. Kwa nini mawe? Mawe adui tunamfananisha mawe kwa sababu adui ukimpiga sana, tunamwona akiwa Dameski, alikuwa anaenda kuna barua waraka kwenda kuoa watumishi, si ndio? Ina maana huyu alikuwa jiwe. Lakini hapa tunaona kuna watu walisimama kuomba mpaka Mungu anashuka anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Kuna watumishi wengi walisema kwamba huyu jamaa amegeuka kuwa adui kwetu, anatuua kila tunapokucha, anazuia kazi yako Mungu isiendelee. Kuna watu waliomba, si ndio? Kuna watu waliomba, kuna watu waliwasha moto. Walipowasha moto wakatafuta na nyundo, wakawa wanamgonga yeye, anaenda hajui kwamba kuna nyundo zilishaanza kupiga. Baada ya muda Sauli akagongwa akakubali. Alipogongwa akakubali, akakubali sana na Yesu. Yesu anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Unajua kuna kitu ambacho haujui. Kuna namna ambavyo Mungu anavyoweza kujibu maombi yako. Sio kila maombi tunayoomba kwa ajili ya adui Mungu atawaua. Kuna wengine Mungu hawaui. Kuna wengine ukiomba sana Mungu anawageuza kuwa mawe. Wakishageuka kuwa mawe tunawagonga nyundo, wakishakuwa mawe mazuri yanakuja kujenga msingi, yanakuja kupandisha ukuta. Haleluya. Niuliza hapa, nani nyumba yake ambayo anaishi msingi haujajengwa na mawe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake kuna mawe tunayoenda kukusanya na magari kule milimani. Lakini mawe yale hayako imara kama mawe tunayopata kwa ajili ya kuyagonga na moto. Mawe tunayoyagonga na nyundo ni imara sana hata kuliko yale. Bwana Yesu asifiwe sana.